Mtazamaji wa Suma Media, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Pamba, na Simba kapata sare kwenye jiji la Miamba. Mzalamo kwema, Mungu anasaidia.
Safi, mambo shwari.
Mbona kinyonge ndugu yangu, sio kuzoea hivi?
Ah, kinyonge, si unajua ushadondosha pointi, ilikuwa lazima tupate tatu hapa. Ile nani hasimu wetu ibakie moja. Sasa tumepoteza, tumerudi kule kule tulipotoka, yani sawa na yeye jana hajafanya nini. Kwa hiyo lazima tuwe kinyonge, na ukizingatia leo mashabiki nguli wote walikuwepo hapo wa kanda ya Ziwa. Deus Kaisile, mtu wa madini, mchimba madini maarufu alikuwepo leo hapa. Tumekaa pamoja kuhakikisha tumekuja kuchukua pointi tatu maeneo yake, lakini tumekosa. Umeona, tulikuwa na Jose Eliabita pia mtu wa madini tumekaa naye, lakini tulikuwa na waamba wakubwa mashabiki wa kanda ya Ziwa, lakini tumekosa matokeo. Lakini yote kwa yote ni kushukuru Mungu kwanza, wachezaji wamepambana, lakini pia hatuwezi kusema jambo lingine kwa sababu mpinzani naye alikuja kwa ajili ya kutaka matokeo. Amekosa, amepata moja na sisi tumepata moja. Na tokea tunakuja mechi haikuwa rahisi, tulikuwa tunajua mechi ngumu, lakini sie kukosa striker pale mbele kwa tumepitia magumu.
Inawagharimu.
Lakini Selemani Mwalimu mechi ijayo naamini tutaenda kufanya makubwa mazuri kuliko leo.
Mzalamu, hii inaonyesha tafsiri ya ligi yetu kuwa namba 6 kwa ubora barani Afrika. Sale sale, Azam sale, jana Young Africans sale, leo Simba Sports Club sale. Ila mashabiki wengi wa Simba ambao nilikuwa nao wanasema muamuzi kwa upande wao. Ni kweli na Mzaramo umeliona hilo?
Ni sahihi, lakini sisi hatuna haja ya kulalamika na kutukana bodi ya ligi. Hii ligi ni bora sana kujisemea wewe, kujisemea mimi na mwingine, lakini hawa wenzetu sasa wanafanya mambo ambayo kwa hakika kwamba hii ligi sio wapo katika wanavyopangiwa matunaniu, wanakwenda kutukana wao. Umeona? Wanakwenda wanaona hivi, lakini ukikutana na timu inayotaka matokeo, mpira huu au mpira wa jana TRA na wao, lakini sasa wakiona vile sasa wanakimbilia sasa kuwashutumu, mara utasikia waziri kaja, waziri ndo anapanga ratiba sijui nini. Kwa hiyo huu mtindo waache, ligi yetu ni nzuri sana, lakini wao sasa wanaenda kuitia maneno maneno. Lakini kiukweli ligi nzuri, sie tumepoteza. Mwamuzi kuna makosa kayafanya, ile ya Elia Mpanzu ilikuwa bila wasiwasi, ni tutakawachukua wote, wamemzibia njia, alikuwa anapita, wamemnaniu, mwamuzi kaacha mdoe.
Ilikuwa clear penalty.
Kwa hiyo ina maana tunakaa tunasema tu kwamba hii ni ligi, matokeo yako matatu: kupata, kukosa na kudraw. Kwa hiyo tumedraw, tunaweka silaha zetu mbele, lakini kwenye mechi hii naamini kocha, wachezaji watakuwa wamejifunza jambo, kwa sababu wachezaji ulikuwa unawaona wanajitahidi tena kutafuta nafasi, lakini hatukupata nafasi. Waliopata wale ya faulo tu wametufunga. Na inatokea. Kwa hiyo Mungu alipanga kwamba tugawane moja moja, lakini hatukati tamaa kwenye mbio za ubingwa bado tupo, tena tupo sana. Hawa wanaokuwa wanalalamika tusipange, kwa sababu mtu analalamika alafu anawatumia wale mainfluencer wao wale wanaokuwa kwenye redio zao kuharibu, kwa sababu kama mfano yeye kacheza jana, sisi tumecheza leo.
Umecheza leo.
Kwa hiyo ina maana utasema sisi tunacheza sisi peke yetu, wale hawachezi, tumecheza leo. Lakini mechi ile ya Arusha kacheza jana na sisi tumeenda kucheza, uwanja haukufaa kucheza. Kwa hiyo ina maana unalaumu vipi kwamba sisi hatuchezi, wao wanacheza? Tunakwenda tarehe 21 yeye anacheza. Akipoteza ile ataanza tena malalamiko, lakini na sisi tunacheza tarehe 21. Ina maana ratiba ndio iko vile vile, wanacheza.
Tunacheza na wao wanacheza.
Kwa hiyo wasiendelee kuleta maneno maneno. Hii ligi yetu bora na mpira unapendwa na Watanzania, lakini wao wakiwa wanakosa wanapeleka shutuma kwa wanaoongoza hii ligi.
Na leo Pamba Jiji wameonekana kufurahi kabisa. Furaha imekuwa kubwa kama imechukua ubingwa Mzaramo.
Wamefurahi. Sio kila tunayocheza naye anakuwa na fungu lake liko pembeni kwa ajili ya hamasa.
Wamefurahia fungu.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunafurahi, ndio maana tukienda kimataifa tunafanya vizuri. Hatujazoea ile line line. Twende tukapambane kweli tupate matokeo. Umeona? Kweli tumekuja tumepambana, tumekosa matokeo ya kupata pointi tatu, tumepata moja. Lakini tunapewa changamoto ya kujua kwamba kila mechi tunayoenda ni fainali. Na hii ndio inaleta hata tukikutana na timu nyingine kutoka nje kwenye mashindano ya kimataifa, wachezaji wanakuwa na fatigue ile ile ya kupambana. Sio wao Wanakaa wanalalamika wachezaji sijui wanaumia. Umia kwa mchezaji juhudi yake ya mazoezi. Na kama anafanya mazoezi hafifu, hayuko fiti ataumia. Lakini ukiwa fiti unapambana.
Lazima umie.
Kwani sisi wameumia wangapi? Wao wanaumia wachezaji wao mpaka wanafikia hatua wale machawa wao wanasema sijui waondolewe timu ya taifa. Sasa hivi ni vitu gani?
Wapumzishwe.
Wapumzishwe. Vitu gani? Sisi wameumia wachezaji wetu wangapi? Tena wameenda kufanyiwa na operation. Kamara.
Kamara kaumia, Abdurazak Hamza, Nangu kaumia.
Abdurazak Hamza, Nangu kaumia. Kuna mtu anayolalamika?
Hapana, ni kimya.
Yule pale Kante alikuwa majeruhi ya muda mrefu tu. Umeona? Kwa hiyo ina maana sisi tunasema kwamba mpira ndo ulivyo, tabia ya mpira na mpira ndo ulivyo hivi. Kinachotokea kama kutakuwa na majeraha basi mchezaji atanani, lakini inatokea pia kukosa matokeo, kuambulia kama hivi na sio kulialia. Tumeshindwa kupambana dakika 90, hatukuweza kushinda, basi tunasubiria mchezo mwingine. Ile tunashukuru Mungu kwamba ishapita, wale wamepambana. Unajua, usimsifie baba yako kushinda mbio, msifie na baba wa mwenzio alomkimbiza baba yako. Kwa hiyo ina maana tusiwe sie tunakimbia tunashinda, lazima hao wanatukimbiza, lazima tukutane, tushindane, tupate matokeo. Tumeshindana, tumekosa matokeo, tumegawana. Kwa hiyo lazima tukubali, hakuna jinsi. Shukrani. Hapa moja.